Lazima watu wa boma wajue wewe ndio uliua brother yangu, ndio ubaki na hiyo coffee farm. Sasa unajifanya mjanja, ndio ukachukua kijana yako ukamuoa, umemweka sasa kama bwana yako. Toka naye hapa.
Ni wewe umekuja nini wewe?
Hebu ngoja, hebu ngoja, hebu ngoja,
Ni wewe, eh? Wewe.
hebu ngoja kwanza.
Wewe.
We bro, chukua mtu wako toka naye hapa.
Wewe.
Si wewe ongea na mtu wako.
Sitaongea na wewe, kuja maneno yote.
Mimi sitaki hizo drama zako. We Mike, Mike.
Kwa nini umeleta hiyo maneno zote? Ni wewe umeleta hiyo maneno yote.
Anajaribu kutoa hiyo mawazo, akikupapaza paza, akikushika ili ama kucheza chezesha ili ucheke utoke na hiyo mawazo.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
But most of time sometimes nilikuwa nakaa chini kama kijana najiuliza naelekea wapi, lakini unapatikana tena kama kashetani kana kukuingilia tena na kuambia tu, ah, wewe uko sawa, kwani unarumia nini wewe kwa nyumba?
Mhm. Mm.
Hakuna.
Welcome to Labishta TV, your home of entertainment and fun, where we bring you reality shows one on one from the streets to the world. The world, the world.
What's up? What's up, everyone? This is Director Pascal 254, and I do say that if you have not subscribed to my channel, make sure you run to my channel, subscribe, share the video so as it may reach so many people as possible. So besides me hapa niko na Mr. Mike, the let me say the son to Millicent. So the reason why nimemwita hapa, I want to know the next step, ama nataka tujue what is the next step, kwa sababu even me I was not expecting something like that. So Mike, let me take this opportunity to welcome you to my platform. Then two, I'm gonna apologize for what that just happened pale kwa street. And the reason why nimekuita kwa platform yangu, I just want to know after ile incident ku happen pale kwa street, angalau umepatana na Millicent. I don't know if I should call her your lover or your mom, I don't know. Maybe wewe ndo utaniambia.
Actually, juu hata mimi sikujua kwamba issue itatokelezea hivyo, itabidi sasa ni kama ni mamangu, sio ni kama mamangu, ni mamangu.
Mm. Mhm.
Ni vile tu sasa unajua tu hali ya kukaa, umekaa single, umekaa kwa nyumba, unajipata maybe uko na feelings zingine hapo hivyo, then hiyo time pia mtu anakupea kama ni mama yako but anakupea mapenzi.
Mm. Mm.
So unajua kama una mtu wa kuondoka naye na uko na hizo feelings kama mwanaume, itabidi pia unakaa naye, but mimi sikuwahi jua kwamba ni yeye ndiye aliondoka na dad.
Mm. Mm.
Juu most of time ananiambia tu babako alishakufa. Ukimuuliza, ukijaribu kumfafanua kwamba afafanue kabisa alikufa kufaje, yeye anamaliza tu kwamba alikufa accident.
Mm. Mm.
Like, but rumors huwa ilikuwa natoka kwamba aliuliwa na sikuwajua kwamba aliuliwa aje.
Mhm. Mhm.
Sasa maybe hata wewe kama akili yako vile uko hivyo unaweza sema tu ah, accident pia wanasemanga mtu ameuliwa.
Mhm.
Juu maybe anaweza tegwa na gari na apate accident, bado hiyo ni kuuliwa.
Mhm. Mhm.
Na sikujua kwamba hata ametumia kwa mkono wake kumuua yeye mwenyewe, jinsi nimeiona kwa le- huyo Oscar anajifafanua kwa message zake.
Mhm. So uncle is your Oscar is your uncle.
So tutamuita uncle juu ni baba, ni brother ni babangu, na mimi sikuwahi mjua kwamba vile amesaidiwa hivyo ati ni uncle yangu huyo wa damu.
Mhm. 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 Mhm.
Nilikuwa najua tu maybe ni mtu wa kawaida tu, hata siku vile nikuambia kwamba huwa siingii kwa simu yake.
Mhm.
So unajua huyo, hata hiyo message imenishtua juu mimi huwa namuamini sana kama mpenzi wangu, juu sasa unajua mtu kama huyo most of time ukipata mama mtu mama mwenye anakushinda kuamri atakupa mapenzi ili uchanganyikiwe, ili utokane na akili ama kufikiria watu wa nje ama kufikiria ama kusikiliza watu wa nje.
Mm. Mhm. Mhm.
So unajua mimi nilikuwa naishi tu na yeye hivyo tu bila kumfafanua ama kumchunguza kwa undani kabisa.
Mhm.
Juu ukishapenda ushapenda. Unaona?
Na nikikuuliza Mike, kwa hizi miaka 6 ambao umekaa na maybe huyu mamako, like hata tuseme hiyo duration yote kukaa na huyu mama yako, au kuwa unasikia maybe hata maybe una feel aibu maybe kudate na ama hukujua ni mamako? Juwezi niambia hukujua ni mamako, na how did she convince you ukuwe mpenzi wake?
Niseme tu kama ni kitu shetani iliniingilia, juu ni kweli nilikuwa najua ni mamangu.
Mhm.
Na unajua wakati mnakaa kwa nyumba vile nimekuambia, na unajua yeye ana mtoto mwingine ni vile alinizaa, Then hivyo aka mambo na coffee au coffee farm, nilikuwa naona tu kama wana discuss most of time, wakidiscuss hiyo mambo na coffee farm, coffee farm.
Mhm. Mhm.
Ni kumbe ndiye alikuwa anategea kwamba afanye nini, auwe huyo apate vile imesemekana hivyo ati kwamba aliuliwa na yeye mwenyewe kwa mkono wake ili abaki na hiyo coffee farm. So najua upande ingine naona nilikuwa naona kama alikuwa naweza ona kama alikuwa ananifaitia juu mimi nilibaki na mali, lakini ubaya tena naona kama ameua huyo babangu mzazi.
Your late father.
Yeah. Sasa unajua ni I am being confused. Sasa kulingana na vile niliingia kwa mapenzi yake, kuingia kwake ni cha undani kabisa. Ni kuna sometimes kama vile tumekaa hivi, unapata umekaa na mamako una watch TV, unaona anakukaribia, anakupapasa papasa. Unajua obviously wewe ni mwanaume na mko wawili kwa nyumba, mtu akupapasa kushikashika, so obviously utakuwa na feeling. So na ndio ya kwamba unafanya mapenzi na yeye. Naona once ukijiconfuse, ukijikaranga, ufanye ulale na mtu mara moja, sasa utakuwa kama like a several of time juu yeah, kitu daily.
Inakuwa kitu daily.
Sasa utakuwa na kila time tu mnafanya sasa, juu ile ya kwanza ilishatoboa. Unajua kitu inakuwa ngumu sana ni kuanza, lakini ikishaanza sasa hizi imebaki uonange aibu. Wahenga walisema aje ati love is blind. Sasa unajua most hata huwezi ukiniambia kwamba nione aibu, utaonaje aibu na love is blind?
Na sasa maybe nikiuliza, maybe kuna wale vijana rika yako maybe wako na wasichana wale rika zao, unaona maybe walikuwa na kuonaje ama wakuchukuaje maybe ukienda kuungana nao maybe wakiona una date na mamako?
Unajua hii kitu like tulikuwa nafanya kama kisiri, hatukuwa tu wanafanya kidharani sana. So most of time unajua saizi hata wewe mwenyewe unaishi na mama, ukinaishi na mama na mimi saizi nione umetoka na mama yako unaenda center. So wewe utachukua, nitachukua mimi kibinafsi nitachukua, "Ah, ule ni mama yake anaenda naye kwa center." Hautafikiria mafikirio mbaya. Hata kama romance itakuwa natoka, romance itakuwa natoka tu juu watu wanaona kama tunakaa pamoja. Lakini kwa undani kabisa hakuna mwenye alikuwa anajua kwamba tuna move on na mamangu. Juu sasa ni mahali ilikuwa inashtua, ina shock tu watu kuona kwamba asubuhi maybe mtu anapita anaona nimeamka kwa nyumba ya mam huko juu, badala nijenge kwangu nikuwe na kwangu.
So hujajenga bado?
Ah, sijajenga juu hiyo vile alikuwa ameniweka hivyo. Sasa singepata fikiria ya kujenga. Juu nilikuwa naona saa kama nimefika, nimetoboa maisha. Yeah.
Na bro, maybe another question, maybe nikikuuliza sasa, maybe niseme kuna wale ma relatives maybe wakina aunties nini hawakuwa naona hii swala kama big deal?
Yeah, unajua kuna wakati anti yangu akanipigia simu akaniambia kwamba the thing you are doing itakuja kutoka pwani. Nikajiuliza mbona ameniambia hivyo, na then mom pia alikuwa na ameniahidi this thing will do as in a secret way, nobody will know. Sasa mimi nikakuja nikamuuliza mbona aunt ananiambia kitu yenye mimi sielewi, ati amekwambiaje? Ati kitu nafanya itanitokea puani. So ikafika place anti yangu akanipigia simu indirect kama tuko na yeye, akaniambia nikate simu ya anti. Sasa mimi mwenyewe nikakuja nikakata simu. After kukata simu nikamwambia sawa, nishafanya vile nataka. Hebu pia mimi niambie chenye nataka kujua. Mbona umeniambia nikate hiyo simu? Ati hao watakuchanganya akili bure na kuna chochote watakusaidia. Hata since babako akufe hakuna chochote washaileta hapa, mimi ndio huwa nakugharamikia. Sasa mbona ukuwe una listen for kwao kila saa kila mara wanakupigia simu? Kama wanaweza kuhudumia, si wanakuwa wanaweza kuhudumia hata ukiwa hapa. So nikajua pia mimi mwenyewe vile alinichanganya hivyo, nikasema hapana, mamangu na huyu anaongea ukweli. Unajua mapenzi ya mama na mapenzi ya hii mapenzi ingine zikikutana place moja is most powerful. Hauwezi fikiria kitu yoyote. Juu unajua ya kwanza ni mama yako mzazi, cha pili tena ni mpenzi wako mwenye unampenda ya dhati. So you can must be confused.
But how? Because how do you feel ama kusema like ni mapenzi ya dhati wakati ambapo unakuwa na uhusiano kwa maybe tendo la maybe niseme tu wakati unakuwa naye kwa tendo una feel tu uko sawa?
Unajua wanasemanga kwamba most of time ukikaa na mtu mwenye anakuzidi umri, utapata wakati mnafanya naye tendo, unapata kwamba yeye anachangamuka kukuliko. So unapata kwamba wewe juu unajua wewe utafanya kiuoga uoga juu unaona ni mamako, lakini because yeye ndio alianza hiyo kitu, utaona anakuchangamusha ili ile mawazo ikutokelezee ya kufikiria, oh, unafanya kitu mbaya. So you will see you did it right. Anajaribu kutoa hiyo mawazo, akikupapaza paza, akikushika ili ama kucheza chezesha ili ucheke utoke na hiyo mawazo. But most of time sometimes nilikuwa nakaa chini kama kijana najiuliza naelekea wapi, lakini unapatikana tena kama kashetani kana kukuingilia tena na kuambia tu, ah, wewe uko sawa, kwani unarumia nini wewe kwa nyumba? Hakuna.
Alafu maybe kulingana na hii swala la coffee farm. Right now sasa venye ndio alishaua babako marehemu, so are you owning it?
Not yet, because unajua yeye anasema kila most of time anasema kwamba umri yako bado ya kufanya nini, ya kuthibitishwa hizo vitu. Maybe like alikuwa anaona kama atanipea kwa hii umri niko nayo nitaitumia vibaya. Unaona, although alishani promise kwamba hiyo kitu ni yangu, lakini saizi hata wewe saizi ukipea mtoto kitu lakini hujampea kitu inathibitisha ni yake, hata umebuyia mpenzi wako gari na ana logbook, hiyo gari si yake, gari ni ya wenyewe. Juu wakati atagonga mtu wataitisha logbook na ana logbook, ina maana gari si yake, ni kama amepewa mtu wa delivery.
Logbook. Si yake.
So unajua nilikuwa nimeonyesha tu kwamba hii shamba ni yangu, although sikuwa na hiyo thibitisho kwamba shamba ni yangu.
Thibitisho.
Hata nikitaka kuiuza ama niseme niko na shida fulani iuze, siwezi uza juu sina hizo documents, title deed kama hizo vitu. Unaona? Sasa singeweza kuuza, but although alishaniambia ni yangu. So ni like alikuwa ananiambia tu ya kunifurahisha ama mimi mwenyewe nijisikie shamba ni yangu, ama nikuwe nashinda kila time kuenda kuangalia, then I believe ni yangu, ili nichunge chunge ikuwe sawa. Although sikukuwa najua fikira yake kuniambia kwamba hii shamba ni yangu. Unajua kuna hii anaweza kuwa na vitu mafikio tatu. Ya kwanza kwamba ili ulinde ikae sawa kila saa uko huko unaitembea huko juu ni unaichukua sasa ni yako, ama kuchanganya nayo ukuwe sasa akili yako inafikirianga tu, "Ah, nilipewa shamba." Unaona. Cha tatu ya kuingiza nayo box, anaweza kuwa akuambia hivyo ili ya kuingiza box ukuwe mpenzi wake kwa nyumba. Sasa najua huwezi jua yeye target yake ilikuwa nini kuniambia shamba ni yangu. Kama alikuwa amenipea yote, siwezi jua. Kama alikuwa na lengo ingine kuniambia ama kunidanganya tu kama mtu wa kawaida kunidanganya tu shamba ni yako na maybe si yangu, yeye siwezi jua. Yeye ndiye anaweza sema, yeye ndiye anajua kwa akili yake vile alikuwa anamaanisha na fikira zake.
Na maybe Mike, maybe nikiuliza swali nyingine sasa, ndio hiyo hii swala ishatokezea, umeshajua ambaye aliyeua babako marehemu ni mamako mzazi. So wewe kulingana na wewe unaamuaje?
Mimi upande wangu, kwa sababu kweli ni uchungu kusikia kwamba babako aliolewa na mama na tena akakuchukua akakuweka kwa nyumba ukae kama bwanake. Like, sisi wote anatubeba wana, sisi wanaume. Cha kwanza ameua dad, akamfilisisha kwake, akamake sure kwake imeland, akachukua kijana huyo baba mwenye aliua akamweka kwa nyumba. So ni kitu ingine yenye yeye anadili na sisi ili atu kwetu iishe kabisa, mbegu ya huyo mzee iishe. So mimi nothing I can do with her. Kama alikuwa anataka coffee farm abaki na hizo mali za dunia. Mimi niende niangalie maisha yangu kama vijana wengine wenzio, nianze maisha yangu fresh.
But where are you going to start that life? Because maybe you have lost a lot.
Unajua kwa kila kitu, kwa kila jambo wana tunasema tuamini Mungu ambapo tutafanikiwa. Mimi niko na marafiki wengi sana, wengine wanapatikana Kisumu, wengine wanapatikana Mombasa, wengine wanapatikana sehemu mbalimbali. Naweza pigia mmoja wao simu niwaambie, bwana, nataka pia mimi hata kama ni mjengo, hata kama ni kazi gani, Kazi yote nitaipata karibu, ili nifanikiwe maisha, ili nitoboe maisha.
Sasa utawaambia swala ni nini?
Wakati shida ushakupata, uko kwa tatizo, ni heri uongee ukweli. Ukweli ndio itakuokoa. Huwezi ongea uongo tena. Mwambie tu ukweli, mimi hivi ni hivi na hivi na hivi. Mamangu nilikuwa natoka na yeye kwa ukweli, lakini after all kuna producer Pascal alikuja kutuhoji kwa street. Kwa bahati mbaya, bahati nzuri, nikajua ikatokea ukweli. Hata nilimshukuru sana juu kunihoji hiyo, nikakuja nikajua ukweli chenye ilikuwa kwa ndoa yangu yenye sikuwa najua. Nilikuwa nakaa na mama, kumbe mama ndiye alikuwa ameua dad. Harakati yeye alikuwa ananifunika na blanketi, na kumbe yeye ndio alikuwa muuaji.
Na uko sure atakuruhusu uende zako?
Unajua saa hizi ni kama like I am nothing with her. Sina chochote kwake ama mimi si chochote kwake. Juu huwezi chukua mtoto, huwezi ua baba mtoto na uchukue mtoto umweke. Umtelekeze tena kama mnini wako. Unless aniambie alikuwa amenitafutia msichana na sijai lala na yeye. Nitajisikiaje ama nitakaaje na mtu na najua huyu ndiye alikuwa babangu? Wewe hata wewe unakaa na mtu kwa nyumba, unaona tu huyu ndiye alikuwa babangu. Juu huyu ndiye amesabia sasa hivi sina baba. Unaona?
But umesema love is blind.
That is love. Na mimi sikuwa nimeridhika kwamba ameua babangu. Nilikuwa nasema love is blind when we have sleeping with her. Uliniuliza kama na huwa na feel shy ama kama huwa naona shy wakati tunafanya tendo na yeye. Nikakwambia love is blind. Juu once wewe umetoka unaenda dukani, uko na right ya kutembea na mama yako kwa nje. Na sasa mtu sasa wewe ukienda uchukue mama yako unaenda kumpigia shopping. Kuna mtu atakuuliza mbona unapigia mama yako shopping? Hakuna mwenye atakuuliza. Although watu watakuwa na kuonyesha tu na kidole, huyu jamaa anatembea na mama yake, lakini wewe nawe upande wako hakuna mwenye atakupoint ati oh bwana, mbona unatembea na mama yako? Utasikia tu romance nje. Lakini mwenye atakupoint na hiyo word ya utapata. So mimi kwa suala ya kuniruhusu, sasa mimi ni mtu mkubwa. Siwezi enda kumruhusu kumuomba ruhusa ati mam, nataka kutoka hivi. Nataka niende place, nataka kwenda kutafuta maisha yangu.
Na sasa maybe vitu zako ambazo ziko pale kwa ile boma, maybe mavazi nini, vitu zako ambazo unahitaji kutumia kama zile personal, how will you get them?
The other thing I need is details. Wanasema kuna wengine wanaenda kuoa, kuna wasichana wengine wanaenda kuoleka hata na mavazi moja kwa mwili, lakini wananunua hizo vitu wanakaa nazo. Details peke yake ndio need. Details zangu hata si za mtu, ama za dada ama za mama ama za shamba, hizo sitaki hizo. Alikuwa anang'ang'ania hiyo, ndio maana akaua mzee yake. Sasa wacha nimwachie ili afurahie nini, afurahie hiyo. Lakini mimi chenye nataka kwako kwa hiyo nyumba details peke yake. Nikishaingia akiniruhusu tu niingie kwa nyumba nichukue details zangu namwachie boma yake na amani. Hiyo ni boma yake, siwezi ng'ang'ania. Nitapiga yangu ndio akuje kwangu, ndio tutakuwa tunapatana naye. Lakini unajua sana nimekuambia hata bado sijajenga. Na maana yake hakuna mahali naweza lala saa hii.
Na what if akutrick?
That impossible. Juu kwa kulingana na saa hii vile nimesikia hiyo maneno I've been shocked. Sasa sijui hata sijui nini ya kufanya saa hizi bado. Hata bado nafikiria mambo na vile nakwambia nataka kupotea niende kwa mabeste. Bado nawaza sana cha kufanya. Bado sijakuwa stable kwa kitu moja.
Na haja kupigia simu?
Wakati niliona kitu kama hiyo ikitokelezea, I switch off my phone. Sijui sikuwa nataka hata mtu wa kunisumbua.
Si huenda maybe anajua zile bezo u chill, maybe akuja kutafute huko, maybe kukulizia.
Mimi kuja kuniulizia sita, unajua ni mamangu na mama ni mama, hata kama ashakosea asha mess, is still your mom. Huwezi muonyesha madharau zaidi ya hapo. Juu nilishaondoka pale nikamwachana na yeye. Sasa siwezi, yani huwezi muonyesha madharau zaidi hapo. Bado ni mamako. Najua mzazi pia anakosea. Maybe anaweza kuja anyenyekea aseme nimekosea, but nakuomba msamaha. Lakini hata uombe msamaha nitamsamehea juu hata sasa hivi nimeshamsamehea juu ni baba mamangu. Kukasirika na yeye itafanya babangu arudi hai.
Bado still babangu atakuwa amelala tu pale pesa na kulala. Although sasa kukaa na yeye kama mtoto na mama yake, ama kukaa vile tulikuwa nakaa mapema mapenzi yao, kukaa na mtoto kama mtoto na mama yake, heri nikae kando, na kukaa na mtu ni kama na mpenzi wake pia sitaki.
But how will you manage? Because unajua this bond imekuwa for more than 6 years. Utamanage aje?
Kuna wengine wanakaa hapa hadi 10 years na wana divorce. If you need a serious divorce, hata kuna mwenye anakunywa pombe more than 20 years, lakini anaacha pombe. Sasa anaamua kukaa hivyo kwa life yake. Kitu ukishaamua unaamua mara moja. Usikuwe na mawazo ya kufikiria fikiria kila mara.
So wewe unataka kumdivorce ama unataka kufanyaje? Juu ukisema kudivorce ni kwenda kufill forms ajaze.
Okay, like saa hii ni kama tumedivorce. Juu kwa kulingana na hiyo situation yenye imetokelezea hapo nyuma. Like saa hii hakuna mwenye sasa, mimi siwezi, obviously mimi naye siwezi muelewa. Although kama yeye atakuja kuniambia kitu, but mimi siwezi, sitamuelewa hata kidogo. So like ni mambo yetu imeishia hapo hivyo.
Na what if maybe nimwite muongee?
Kuongea tutaongea kama tuna sort mambo kama familia sasa. Mamu, nilishafanya hii na hii, sawa, nimekubali. Imeshatokelezea. Maji kumwagika haizoleki. Nilishalala na wewe kama mpenzi wangu, sawa. Naomba unisamehe kwa hiyo. I did wrong. Nime regret saa hii, nimeona kwamba macho yangu imefunguka na nimeona kwamba nimefanya vibaya. Sitaki tena hiyo mambo.